Mabasi yetu ukiangalia sana kule ubavuni na nauli za zamani zile ambazo zimechorwa za zamani. Kwa hiyo tutaweka utaratibu hapa wote kwa pamoja tutakapojadiliana kikao na maamuzi tutakayofikia, lakini lengo kwamba sasa zile nauli za ubavuni ziondolewe, ziandikwe nauli mpya. Lakini pia tumeelekezwa na mkurugenzi mkuu sasa hivi kwenye mfumo wa nchi nzima, kila basi liweke namba ya huduma kwa wateja ile ya bure, ni bure wala haina gharama, mtu akipiga hana chaji yoyote, ambayo ni namba hiyo hapo 0811 00 19. Hapa tunaweka stroke 20, unaweza kupiga 19 ama 20, ambacho itakuwa kwenye basi, na hii ukipiga maana yake inaenda moja kwa moja kituo cha huduma kwa wateja. Kwa hiyo na sisi tumeelekezwa tufanye hivi, lakini pia tuna changamoto ya tiketi kwa mabasi yetu, na sisi kama mamlaka tumetoa elimu sana kuhusu tiketi, tuweke elimu na kuelekezana kwenye swala zima la tiketi. Kwa wakati mwingine inapolazimu sasa malalamiko yakiwa mengi, basi tumekuwa tukichukua hatua kwenye utaratibu, kwa sababu malalamiko yamekuwa ni mengi sana kwa wadau, hasa abiria wanaotumia vyombo hivi kwamba tiketi ni changamoto. Lakini kuhakikisha pia nauli inatozwa halali kulingana na urefu wa safari wa abiria anaotumia. Miaka ya nyuma kidogo tulikuwa na maazimio, wakati ule mtu anafahamu, tulikuwa na maazimio ya sare. Sasa hivi kila mtu anavaa sare yake anayotaka. Sasa tutajadiliana hapo tuone. Mke mwenyewe alituomba kipindi kile kwa mwenyekiti, bwana tusipige faini sare mpaka tukutane tuweke utaratibu wa madereva wetu wakae vizuri, basi twende nalo kwa elimu, na sisi tukalipokea. Lakini sasa imefika nyakati sasa tuliweke sawa. Sasa hivi unaweza kukuta mtu anavaa sare ya petrol station.
La kuweka nauli, kubandika nauli kwenye gari nadhani ni jambo jema sana. Ila nitahitaji pia ufafanuzi kutoka kwenu kwamba ni hizi daladala tu ambazo zinapaswa kuwekwa nauli ubavuni au hata mabasi makubwa ya kwenda Dar es Salaam.
Okay.
Maana najua kuna sheria ya msingi ya kuweka ile semi-luxury, ile ni ya msingi kabisa kisheria. Sasa nilikuwa natamani kujua kwamba na haya mabasi makubwa, na kama sio haikuwa hivyo, lakini mimi kwa kweli mapendekezo yangu na kiu yangu, jinsi tunavyobandika hizi nauli za kwenda za daladala, hata pale mlangoni pale, Moshi da 45,000, Moshi da 20,000. Hata huu Masalange hao watakuwa kidogo wameshika adabu kidogo, yani kwa sababu bei itakuwa iko wazi. Ipo. Sasa wewe kama umeona unaenda mlangoni unakutana na bei ya nauli iko hapo kama vile Kiboriloni, alafu unaniambia umechajiwa shilingi 90,000 laki, itakuwa wewe mwenda wazimu fulani hivi. Kwa mimi ningependekeza sana kama lipo ni sahihi, lakini kama alipo, huu uwekaji wa nauli pale mlangoni ni wa muhimu sana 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 sana. Unasaidia hata mtu anapoingia kwenye gari anajua anaingia ndani, bajeti yangu ni nini.
Sawa sawa.
Lakini kwenye swala la sare, Mheshimiwa Manager, gari moja wakae uniform wote, suruali nyeusi, kama ni t-shirt nyekundu, kuanzia dada, kuanzia conductor, kuanzia dereva, wao wote ni t-shirt nyekundu na zimeandikwa kampuni. Sasa failure to do so, kwa kweli usije ukalaumu afisa wa polisi wala afisa wa LATRA. Uniform lazima sisi tukubaliane wote hapa na tukawaambie madereva wetu na tukawatengenezee.
Sawa sawa.
Lakini pia mtupe limit sasa hapa Jamani, tunatoa limit sasa.
ya muda.
Nadhani one month is enough.
One month.
Mwezi mmoja unatosha kwenda kutoa elimu, kwenda kuwaambia wafanyakazi wetu kwamba kuanzia tarehe fulani atakayeshikwa hajavaa uniform itakuwa atawajibika.
Sawa sawa.
Atawajibika.
Nadhani tukifanya hivyo tutaleta ustaarabu fulani na tutaepusha tofauti kati ya mpiga debe tofauti. Kwa mfano sasa hivi kuna fashion, watu hawataki tena hata kuajiriwa kazi ya udereva, wanakimbilia stendi kwenda kupiga debe. Lakini tumeangalia far away, why, kwa nini wanakimbilia kule? Kumbe wana extra business. Yaani wako pale, lakini utakuta wanauza bangi zao mfukoni, wanauza sigara mfukoni, wanauza vimadawa madawa hivi vya ajabu ajabu. Kwa hiyo ifike mahali sasa, na manager stand yuko hapa, anayekaa stendi ni mtu mwenye shughuli zake. Anayekuja stendi ni abiria. Hakuna majambazi anakuja stendi anakaa tu pale, unayaona kila siku yamekaa masaa matatu matatu, masaa matatu manne, na wewe manager unawaona wale watu wa namna ile. Kwa kweli haileti afya, lazima uchukue hatua.